Wema au urafiki kwenye maisha ni kitu kizuri. Urafiki unapokuwepo, thamani yake ni pale ambapo mnaweza kusaidiana kwenye jambo moja au jingine, na sio tu kwenye raha mtakuwa pamoja, bali patakapokuwa na shida pia mtakuwa mkisaidiana. Naam, ndicho kilichotokea kwa Salama Zayumba. Salama Zayumba ni mmiliki wa nyumba iliyoko mtaa Mwongozo, kata ya Makuburi, Dar es Salaam. Nyumba hii Salama aliachiwa na baba yake mzazi, ikiwa ni eneo la kiwanja ambapo waliachiwa kama urithi. Rafiki yake aitwaye Laiton Mwinuka, ambaye yeye ni mfanyabiashara, alimfuata Salama na kumwomba amdhamini, kwani Laiton alikuwa anataka kuchukua mkopo kutoka benki moja ijulikanayo kama Access Bank, ambaye kwa sasa ni Selcom Bank. Salama bila hiana alimsaidia rafiki yake, sio yeye peke yake, bali palikuwa na watu wengine pia ambao waliweka dhamana zao ili kuweza kumsaidia Laiton kuweza kupata kiasi hicho cha mkopo alichokuwa anahitaji kutoka benki ya Access Bank. Lakini mkopo huu pekee umekuja kuwa mwiba kwa Salama. Kutokana na maelezo yake, baadaye nyumba yake imekuja kuuzwa bila yeye kupewa taarifa na akauziwa mtu mwingine. Aliuziwa eneo likiwa na nyumba, yeye akabomoa nyumba ya Salama na kisha kujenga nyumba yake. Salama amerudi kumuuliza rafiki yake ambaye ni Laiton Mwinuka juu ya taarifa za uwepo wa nyumba hiyo, lakini pia akamtafuta mtu ambaye amenunua nyumba hiyo ajulikanaye kama Dr. Michael. Dr. Michael akaeleza imekuwaje akaweza kununua eneo hilo na kuweza kupata nyumba hiyo. Okay, dada waitwa nani?
Naitwa Salama Mohamed Zayumba. Nimetokea External Makuburi, Dar es Salaam.
Hapa External Makuburi, Dar es Salaam ni eneo ambalo umezaliwa au ulikuwa tunaishi?
Nimezaliwa hapo na nimesoma Makuburi Primary
Okay, kwa hiyo ulisoma mpaka darasa la 7 tu pale Makuburi.
mpaka darasa la 7.
Nyumba ambayo unasema ni ya baba yako aliwaachia au alikuachia wewe kama wewe, ilikuwaje kwaje alikuachia na ilikuwa ni mwaka gani?
Baba yangu alifariki mwaka 1994. Lakini baada ya hapo kulikuwa na kakaangu wa kwanza akawa ameenda South Africa kutafuta maisha akafariki huko. Baada ya hapo ndo nikakabidhiwa mimi lile eneo. Baada ya kakaangu kufariki nikawa mimi ndo namiliki lile eneo na hati ikawa imetengenezwa kwa jina langu mimi. Wa Kariakoo.
Huyu kaka ambaye alikuja umdhamini, labda ni mtu ambaye mnafahamiana kwa muda mrefu, rafiki yako au
Yeye tunatafahamiana kwa muda mrefu kwenye biashara, maana na mimi nilikuwa nafanya biashara Kariakoo.
alikuja umdhamini kiasi gani cha fedha na kwa makubaliano gani?
Yeye kwa benki alikopa milioni 120, lakini watu tuliomdhamini tulikuwa watatu. Sio mimi peke yangu, tulikuwa watatu. Kuna mzee anaitwa Jarala na mzee mwingine anaitwa Kope na mimi. Lakini mimi nyumba yangu ilisimamia milioni 30 tu.
Kwa hiyo kwenye mkopo wake anawadhamini watatu, wewe ukiwa unadhamini milioni 30 kwa kupitia nyumba yako.
Ndio.
Okay. Sasa baada ya wewe kumdhamini, nini kilikuja kutokea
Baada ya mimi kumdhamini, yeye akawa anaendelea kulipa tu vizuri. Alipofika katikati ya mkopo akapata matatizo kidogo miaka mitatu baadaye, lakini alikuwa wamekubaliana kwamba alipe kidogo kidogo ile pesa kwa sababu ana matatizo.
baadaye?
Wakakubaliana kwamba alipe milioni 808,000 kwa mwezi. Ilipofika mwaka jana mwezi wa 10, wale benki wakakataa, wakasema kwamba hiyo pesa anayolipa ni ndogo kukabiliana na huo mkopo wake. Kwa hiyo waende mahakamani, mali zamana ziuzwe zilizowekwa. Yule kaka akaweka zuio mahakama ya Kisutu. Baadaye benki wenyewe wakafanya makubaliano na yule kijana kwamba basi kama ni hivyo waongeze alipe milioni ndani ya mwaka huu wa 2024, tarehe ilikuwa tarehe mwezi wa 3 tarehe 29 ndio alifanya hayo makubaliano pale Kisutu, na dokumenti zake ziko hapa za makubaliano.
Wakati wao wanafanya makubaliano kwamba atalipa mkopo, ataongeza, atakuwa milioni sio 800,000. Kuna kitu ambacho nadhani watu watatamani kufahamu. Wakati anachukua mkopo kupitia nyumba yako na asset au mali za watu wengine, aliwaambia nyumba itakaa bondi au itakaa dhamana, itakuwa dhamana kwa muda gani?
Alisema itakaa kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, lakini baada ya kupata hayo matatizo Ndipo wakaenda sasa kufanya kimahakama na kufanya makubaliano, kwa sababu walisema wao ni mteja wao. Ndio walipofanya hayo makubaliano kwamba alipe taratibu taratibu lile deni, na baadaye walipomwambia aongeze, ndio wakaamua kufanyia mahakamani makubaliano ndani ya mahakama. Ndio haya makubaliano yaliyofanyika kwamba watampa mwaka huu wote kuanzia mwezi wa 3 mpaka Januari mwakani alipe milioni, na kuanzia Januari mwakani mpaka mwaka 2026 aongeze awe analipa milioni mbili mbili. Walikubaliana benki nani mahakamani pale Kisutu.
Kwa maana hiyo kipindi hichi ambacho wamekubaliana watatumia nyumba yako, wewe ulikuwa umewapa hati ya nyumba ile?
Ilikuwa ni wapa leseni ya makazi. Ni leseni ya makazi.
Haukuwa na hati.
Sikuwa na hati kamili. Ilikuwa leseni ya makazi, lakini baada ya hapo wakati wa makubaliano yale yanaendelea na mahakama, tukakuta nyumba inauzwa. Mimi nikaambiwa nyumba imeshauzwa na imebomolewa, na nikakuta imejengwa, mtu amejenga tayari nyumba mpya.
Hii nyumba ambayo unasema imejengwa mwaka gani?
Yaani imejengwa ndani ya mwaka huu, kuanzia mwaka tuseme tu aliponunua nadhani ameanza Januari mpaka juzi na kuja kama miezi 6 nyuma ilikuwa imeshasimama nyumba na kuna wapangaji.
Umesema mwaka jana mwezi wa 10 kama na kumbukumbu, benki ndo alimuita ongeze au analipa milioni 1, wakafanya makubaliano.
Analipa na wakafanya makubaliano.
Lakini mwaka huu mwezi wa 3 umeniambia tena ulikuwa na makubaliano na benki kama sijakosea.
Walikuwa na makubaliano na benki kwamba alipe. Yaani hayo makubaliano kati ya huo mwaka hiyo kesi ilivyoanza, ina maana kesi ilikuwa inaendelea mahakamani, wakasimamisha kwanza kitu chochote kisifanyike mpaka yale makubaliano yafanyike. Ndio makubaliano walipofikia mwafaka kwamba yeye na benki wamekubaliana alipe mwaka huu milioni moja moja mpaka mwakani Januari, alafu mwakani aongeze kulipa milioni mbili mbili, kwa sababu kuna pesa za nyumba pia alizokuwa anaendelea kulipa tangu hapo. Kwa sasa hatukujua kwamba walifikia wapi, lakini makubaliano ya mahakama ndio alisema hivyo. Na mimi baada ya kuja kupata hiyo changamoto ikabidi niende kule mahakamani kwa hakimu mmoja anaitwa Mbuya. Nikajaribu kumuuliza, akasema dada, mbona hii kesi tumeshaitoa hapa, nenda kwa in charge. Simkumbuki yule in charge jina, lakini yuko pale ndio in charge wa Kisutu. Akaniambia dada, hii kesi tumeshaitoa na hii nyumba yako inaonyesha ipo kwenye makubaliano yetu, ni kwamba nyumba ipo. Kama wao benki wameuza nyumba, wakueleza wameomba uza nyumba gani, lakini si makubaliano yetu yapo. Na huyu kijana labda ashindwe haya makubaliano kuyahendo mpaka amalize, ndio labda kutokea lingine, lakini kwa sasa hivi nyumba yako ipo.
Kipindi hiki wakati nyumba inauzwa, labda ninavyofahamu nyumba hizi za mikopo wakati inauzwa huwa inatoka notice kwamba nyumba itauzwa kama kuna wapangaji, kama kuna watu wahame. Lakini la pili, mmiliki wa nyumba ambaye ndo ametoa dhamana hiyo lazima apewe taarifa. Napata mkanganyiko. Ilibandikwa notice yote kwenye nyumba yako?
Mimi sikupata notice yote kwa kweli, sikupata notice, na bahati nzuri nilivyokuja nilimfuata mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba labda mzee, mimi kwa sababu sipo naishi Iringa kwa sasa, niko Iringa na Rima, labda kuna notice yote uliletewa. Yule mzee akasema mimi sijapata notice yoyote, ila kuna watu walikuja hapa wakaomba niwapeleke kwa mkuu wa wilaya. Sasa sijui kilichoendelea huko ni nini.
Yule mtu ambaye ulikuwa umemdhamini kwa kumpa nyumba yako, ambaye ndio huyo kijana mfanya biashara wa Kariakoo, yeye alikupa taarifa yote juu ya nyumba kuuzwa?
Hajanipa, na wala na yeye anasema kwamba alikuwa hajui. Manake yeye ndio wa kwanza kumface, kwa sababu nilivyokuja lazima nianze na yeye kwanza, lakini ananiambia dada, mimi sina ninachokijua na wewe ndio unaanza kuniambia. Nikamwambia basi ni hivyo, habari ni hiyo.
Aliyeuza nyumba ni benki, na kama ni benki ndo aliuza nyumba, je, umefanya jitihada zozote kuitafuta hiyo benki husika?
Benki nimeenda karibu mara 3. Yaani mpaka kufikia hapa ni kwamba nimeenda benki, lakini nikifika hakuna majibu ya kuridhisha. Na wao wananiambia kwamba hiyo document yako uliopewa mahakamani ni kwamba hiyo document hujaielewa. Mimi nikatoka nikaenda kwa mwanasheria nikamwomba, nikamwambia mimi sijui vizuri Kiingereza, naomba unisomee na uniambie kisheria. Mwanasheria akaniambia hii document imeandikwa kwamba nyumba yako ipo, nyumba zote 3 zipo na magari ya huyo kijana yapo, endapo atamaliza mkopo wake atarudishiwa vitu vyake, labda akiuke kulipa sasa, ashindwe kulipa ndani ya haya makubaliano, ndio maamuzi mengine yanaweza kuchukuliwa. Na mpaka hapo nikaenda pia kuomba baraza la kata, yule kaka akaitwa na la usuluhishi, tukaitwa wote pale. Kuitwa pale yule mdada wa benki,
Samahani, hapa mliitwa wewe na nani kwenye baraza la usuluhishi?
niliitwa mimi dada wa benki, tuseme aliitwa benki, niliitwa mimi na yule alionunua, yule kijana alionunua. Lakini baada ya yule kijana kuitwa akasema mimi nimeuziwa na benki, na hata maandishi ya kwenye ile karatasi ya kata imeandikwa hivyo kwamba yeye ameuziwa na benki.
Hana mazungumzo mengine na hawezi kuongea kitu chochote. Sasa tukajaribu kumuuliza yule dada ambaye ni afisa, yeye akaniambia mimi nimesoma sheria sijui nini, tumeuza hiyo nyumba na hiyo nyumba tumekata deni. Nikamwambia sasa kuna makubaliano ya mahakama, je, umekiuka makubaliano ya mahakama? Si ina maana kama kuna nyumba imeuzwa na kuna kiasi kimekatwa, basi msingeandika hii nyumba kama ipo. Ina maana mngeandika pale kwamba hii nyumba namba fulani imeuzwa kwa sababu fulani na fulani, ili hata mimi nielewe kama naanzia wapi kumdai yule niliyemdhamini au nafanyaje. Basi yeye akaniambia wewe nenda popote. Umeelewa, lakini si nyumba ndio tumeshauza na deni tumeshakata.
Wakati huu unakutana na hawa watu wa benki pamoja na wengine kwenye baraza la usuluhishi la kata, ilikuwa ni mwezi wa ngapi na mwaka gani kama una kumbukumbu vizuri?
Ni mwezi huu ni mwezi wa 9, ilikuwa ni mwezi wa 8 kwenye tarehe 20 ya tarehe 20 nakumbuka ni tarehe 20 ndio nilikutana nao.
Kijana ambaye yeye ndo alikuwa ameomba mkopo kupitia nyumba yako, yeye anasemaje?
Yeye kijana anasema mimi dada, huwezi kunidai nyumba kwa sababu mimi naendelea kulipa benki na slipu zangu hizi hapa, slipu zake hizi hapa zote anazolipa. Mimi makubaliano yangu dada nilipe benki. Sasa mimi unavyoniambia nikulipe nyumba na wakati nyumba imeandikwa kabisa kwamba ipo na mimi benki naendelea kulipa, dada sina nilichokikosea na kosa langu liko wapi? Ndio tulipoishia hapo.
Natamani kufahamu benki wameshakuambia kwamba nyumba wameiuza na wamekata deni, pengine hujapata nafasi ya kuzungumza labda na viongozi wa juu benki kwamba bwana, kuna hili jambo linaendelea na ni benki yenu inafanya, nimedhulumiwa haki yangu.
Nimeenda mara tatu kuomba nikutane na manager hapo head office hapo Kijitonyama. Lakini wananipeleka kwa kijana anaitwa Isaac. Kila nikienda wananipeleka kwa Isaac. Mara wakanitoa kwa Isaac wakanipeleka kijana anaitwa John Katabala nadhani. Ongea na John Katabala. Lakini nilipompa John Katabala hizi document akashtuka kidogo, akaniambia hebu nisubiri niende kwa wanasheria. Kurudi akaniambia dada, hiyo nyumba yako imeuzwa, wewe kama vipi mlete huyo mtu uliomdhamini hapa. Lakini sisi tunakushauri wewe mdai wewe mtu wako uliomdhamini, si nyumba tumeshauza. Nikamwambia mbona hizi nyumba za watu wengine hao wadhamini watatu hamjaziuza mkauza ya kwangu? Sababu za msingi wanazotoa hakuna. Nikamwambia pia mbona sijapata notice yoyote, maana at least ningekuwa na notice. Wakasema si notice tumetoa, na aliyotoa nani hii nyumba iuzwe ni mkuu wa wilaya. Wanadai ni mkuu wa wilaya, sijui anaitwa Hashimu, mimi simfahamu kwa kweli. Nikamwambia kwa nini mkuu wa wilaya asinitafute? Basi nikamfuata mwenyekiti wa serikali za mitaa, nikajaribu kumuuliza kwamba baba, mbona hii nyumba nasikia imeuzwa lakini wewe unajua? Yule mzee akakataa kabisa, akasema mimi sijui chochote. Walikuja hapa wakaniomba kwamba tupeleke kwa mkuu wa wilaya. Kilichoendelea huko mimi sikujua, lakini nimepita pale kwenu kweli nimekuta nyumba inajengwa na nikamkuta Dr. Michael huyo alionunua. Nikamuuliza kwamba hii mbona unajenga bila kibali? Anasema akacheka, akafanya na kama utani. Sasa basi mimi nikapita. Lakini sio kwamba nilikuwa nimeenda rasmi pale kwenu, nilipita. Basi ndo tukaishia hapo, nikaendelea kuzungushwa hivyo hivyo unavyoona.
Kwenye kesi zozote zinazohusisha ardhi, kwa sababu nyumba haijengwi angani, inajengwa kwenye ardhi, maana yake ni kiwanja ambacho cha kwako umesema kina leseni ya makazi ya miaka hiyo. Panaanza afisa ardhi, panakuwa kuna afisa ardhi. Natamani kufahamu labda tu ulishia ofisi ya mtaa au ulienda kwa afisa ardhi au ulienda kwa meya au kwa nani, kiongozi gani ambaye ulishafika kwake ili kuweza kusaidia jambo lako?
Sijawahi kufika kwa kiongozi yoyote zaidi hapo baraza la kata kwanza. Tulipotoka baraza la kata nikaona yani kila ukiongea na benki wanakuzungusha, na nikaomba, yani kilichoniumiza ni kwamba nikiomba kukutana na manager mwenyewe hata ni muhadisie wanakataa. Ukiomba manager sijui katoka, basi namsubiri, ukienda kurudi naambiwa manager sijui kafanya hivyo na huo. Kwa hiyo ni hivyo, ni kupindishana tu. Kwa hiyo viongozi wengine sijapata kukutana na hata huyo mkuu wa wilaya anayeambiwa akatoa kibali sijawahi kumuona.
Jitihada labda za kutafuta mawasiliano yake, maana tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali, hawa watu wanaweza wanapatikana kwa mawasiliano yao. Labda umejaribu kutafuta mawasiliano huyo aliyekuwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya kwa sasa ni Hassan Bomboko. Kama uliambiwa ni Hashim, labda ni mkuu wa wilaya aliyepita.
Kwa jitihada hizo sijawahi kufanya, lakini kuna kijana nilijaribu kumuuliza kwamba je, naweza nikampataje? Akasema dada, labda tufanye appointment kwa sababu huwezi tu kwenda hivi ukamvamia na kumpata. Kwa hiyo bado hilo nani la kufanya appointment ya kwenda huko sijalifanya bado kwa kweli.
Baada ya nyumba yako kuuzwa, sehemu ya haki lazima upite kwanza kwenye baraza la usuluhishi la ardhi la kata waweze kukuambia nini ambacho kinaendelea. Umeshasema kwenye baraza la kata hujapata majibu ya kueleweka ya kuridhisha. Una watu unafahamiana nao, aidha ni wanasheria. Je, umefanya jitihada zote za kufungua kesi ya nyumba yako kuuzwa bila ya wewe?
Kuridhia.
Jitihada ya wanasheria nimetafuta na mpaka sasa hivi, kwa hiyo ndio wale walikuwa wamenishauri niende baraza la kata kwanza ndio twende ngazi za mbele, lakini ukumbuke nao wanataka pesa. Huwezi kumchukua mwanasheria akaenda bila pesa. Pesa niko process za kutafuta pesa. Waziri wa ardhi anisaidie kwa sababu benki wamenipokonya nyumba yangu mikononi na hawataki kufanya kitu chochote kuhusu hiyo nyumba. Kwa hiyo mimi kikubwa tu naomba ardhi na ni waziri wa ardhi anisaidie kwa hili kwa kweli.
Lakini pia kwa upande wa Laiton Mwinuka, naye ameelezea ni kwa jinsi gani yeye alifanya makubaliano na benki, lakini pia ni kwa jinsi gani anafahamu kuwa nyumba hiyo ipo benki.
Mimi naitwa Laiton, ni mfanyabiashara.
Dada Zayumba Salama, unafahamiana naye vipi?
Salama Zayumba ni mtu ambaye nafahamiana naye, ni kwamba alinidhamini. Mimi nilienda kuchukua mkopo kwa kipindi hicho ilikuwa ni benki ya Access na sasa hivi inaitwa Selcom. Zayumba na alinidhamini, na katika mkopo huo walinidhamini watu watatu. Yaani manake niliweka dhamana za watu watatu.
Kwanza unafahamu kuhusu kuuzwa kwa nyumba ya Zayumba bila wewe kuhusishwa?
Nimemsikia Salama akiniambia nyumba imeuzwa, lakini swali ambalo nimekuwa nikijiuliza hata mimi alivyokuja kuniambia ni kwamba nilimwambia bwana, mimi ninachokumbuka wakati naendelea kulipa ule mkopo hawa benki ya Access kwa kipindi hicho ambao sasa hivi ni Selcom, nilishangaa ghafla wakati naendelea kulipa marejesho yangu walinipeleka mahakamani. Kuenda mahakamani wakasema hivi wanataka, wakaiomba mahakama kana kwamba wanaomba zile dhamana nilizoweka waziuze, yani wanaiomba mahakama iidhinishe ili zile dhamana nilizoziweka ziuzwe. Sasa ni kitu ambacho kwanza mimi nilishtuka mpaka nikaanza kuwauliza watu wenyewe benki kuwa bwana, mbona mimi nalipa, imekuwaje leo napewa summons ya kwenda mahakamani? Mara wakanambia bwana, siu tumekupeleka kimakosa siu. Sasa nikamwambia kama kungekuwa kuna issue yoyote simngeniita tukakaa chini, lakini nimeona tu kuna summons. Okay. Mwisho wa siku kesi iliendelea. Tulienda mahakamani na tulipofika mahakamani kesi ikaendelea. Mimi nikaweka wakili na wao mawakili wakawa naenda mahakamani. Hakimu aliwauliza swali moja kana kwamba mnaomba dhamana ziuzwe, kwani huyu mteja analipa au halipi? Wakasema mteja analipa, lakini kiwango anacholipa sisi haturidhiki nacho. Akawauliza mmekaa na mteja? Wakasema hatujakaa na mteja. Wakasema basi nendeni mkakae na mteja mkubaliane, ila kusema mimi kama hakimu niruhusu dhamana hizi ziuzwe wakati mteja analipa, hiyo naona haiwezekani. Ndipo benki tulipoenda kukaa mimi na benki, wao wakatengeneza, yani kana kwamba wakaniuliza una uwezo wa kulipa shingapi. Kwa hiyo yale makubaliano ambayo tulikubaliana mimi na benki ndipo yakapelekwa mahakamani, ambayo ikatumika kama ndo hukumu au makubaliano ya ile kesi. Kwa mwisho wa siku, baada hapo walinihakikishia kana kwamba nilipe mkopo wangu, wanirudishie dhamana zangu zote. Yani wale galanda wawarudishie dhamana zao zote, na magari yangu walichukua nao watarudisha, stock yangu watarudisha. Kwa ndo mambo ambayo tulikubaliana na ni mambo ambayo yalifailiwa mahakamani, makubaliano yote yalitumika mahakamani, na mimi nikapewa ile hukumu, manake ninayo. Manake hukumu inanieleza kana kwamba nilipe deni lao, na mpaka sasa hivi naendelea kulipa deni lao. Hakuna siku nishaacha kulipa deni. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba nimalize tu kulipa deni lao, na mimi nikachukue zile stoku zangu walizochukua, zile stoku za duka walizochukua, magari yangu na zile dhamana za wale wateja ambazo walinidhamini mimi, walikuwa magalanta watatu. Benki wamenihakikishia hivi vitu vipo, na sio wamenihakikishia mimi, wamenihakikishia mbele ya mahakama Na ndicho tulichokifaili mahakamani na dokumenti zote zipo. Kwa kama nyumba imeuzwa labda tujue iliuzwaje, mimi hapo sijui. Na kama nyumba inauzwa mimi najua lazima kutatokea notes, itatokea nini, mimi hayo sijai kuyasikia. Na hajai hata kunaambia kana kwamba kuna nyumba bwana, katika zile nyumba ulizoweka tunataka kuuza nyumba moja. Mimi sijai kuambiwa. Na uzuri zaidi wamenipa ni yani ni kwamba document ziko sawa na ndo tulichokubaliana mahakamani na ndo kama hukumu iliyotoka mahakamani.
Salama anasema nyumba yake imeuzwa baina ya mwezi wa 12 mwaka huu. Hii hukumu ya kwenu nyinyi ambayo mmekubaliana na benki ilitoka wakati gani? Hayo au haya makubaliano ambayo mmekubaliana na benki siku yanaidhinishwa na mahakama ilikuwa ni wakati gani, kama unakumbukumbu vizuri?
Ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka huu. Mwezi wa 3 mwaka huu ndo hukumu imetoka au makubaliano ambayo yamefailiwa mahakamani na mimi nimekabidhiwa. Na baada ya kukabidhiwa mimi na mimi nimewapa wale magalanta ambao walinidhamini mimi, kana kwamba jamani, nimeambiwa nimalize mkopo wangu, dhamana zenu ziko salama.
Na kesi ilianza wakati gani? Kumbukumbu zako, wakati unafunguliwa kesi labda na benki ilikuwa ni wakati gani, ili wakitaka mahakama iwaruhusu kuweza kuuza zile dhamana ambazo kupo wamezishikilia wao?
Ile ilikuwa ni mwezi wa 10, kati ya mwezi wa 9 wa 10 mwaka jana. Yaani hapo walikuwa walinipeleka mahakamani ili kuiomba mahakama iidhinishe zile dhamana nilizoziweka kuwa ziuzwe. Lakini mahakama iliwahoji swali moja tu, kana kwamba huyu mteja analipa. Na kwa sababu mimi nilienda na zile slip ambazo nimekuwa nikilipa benki, akawauliza hakimu kana kwamba hizi akaunti na hizi hela zinaingia kwenye ni nyinyi mnapokea? Wakakiri ni kweli ni sisi tunapokea. Sasa hakimu akauliza swali moja tu kana kwamba sasa nyinyi mnataka niruhusu dhamana ziuzwe, simngesitisha kupokea hizo hela ambazo mnapokea? Wakasema ni kweli mheshimiwa, lakini kiwango ni kidogo. Je, mlikaa na mteja mkazungumza? Unaona? Basi ikaonekana hakuna majibu. Hakimu alichoagiza ni kwamba nendeni mkakae, mzungumze, mkubaliane, au nyinyi mkaandike kile ambacho nyinyi mnataka kama benki. Kwa mwisho wa siku makubaliano yakaja kana kwamba nilipe mkopo ila dhamana zangu zote zipo.
Nina swali moja ambalo natamani unifafanulie. Aliyeenda kukopa benki sio Salama Zayumba. Alienda kukopa benki alikuwa ni wewe. Maana yake ni kwamba hata alikuwa anaandikisha zile dhamana kule na watu wanamdhamini ni wewe hapo. Naamini hata zile hati na kama ni kadi za gari alizipeleka kule ni wewe. Leo miongoni mwa watu ambao wamekudhamini wamekuja na malalamiko, bwana ndugu yangu, mbona mimi mali yangu imeuzwa, au dhamana ambayo nilikudhamini wewe imeuzwa, aidha nilikufanyia kwa utu, kwa namna yote imeuzwa, au kwa urafiki. Sasa swali langu kwako, je, baada ya kupewa taarifa na akina Salama na Salama, ulienda kuuliza benki dhamana yangu moja vipi? Hilo swali ulipata nafasi ya kwenda kuliulizia benki?
Ndiyo mwandishi, lakini labda nikwambie kitu kimoja. Wakati unakopa mkopo, kama masuala ya galanta hii, mtu anayekudhamini, manake mkisha kubaliana nyinyi, yeye ile hati anaipeleka yeye benki, yeye ndo anapeleka benki. Na hata kukionekana kana kwamba yule uliyemdhamini halipi marejesho kwa wakati, yule mdhamini, yule aliyekudhamini lazima wampe taarifa, bwana, mtu uliyemdhamini halipi deni kwa wakati. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba jinsi ndivyo ilivyo, lakini ni kwamba kusema kana kwamba mimi nilirudi tena benki kuwauliza, mimi nimekuwa nikiwapigia simu na kuwauliza, lakini kuwauliza na kuwapigia simu mimi kwangu naona kama haina mantiki. Mimi nimeshaelezwa na mahakama kwamba nilipe deni langu nimalize, dhamana zangu zipo. Kwa mimi nimeendelea kukazana usiku na mchana kulipa deni lao. Yaani na mimi natamani nilipe nimalize hata kesho.
Natamani kuuliza kitu kingine kimoja. Wakati anakudhamini Salama, haizi kuwa alikudhamini akakwambia nakupa hati hii hapa bila kuiona nyumba. Bila shaka uliweza kuiona nyumba.
Ni kweli nimeenda pale nikaenda kukuta kweli kuna nyumba nyingi, lakini toka amenidhamini mimi sijaienda kwake. Baada ya malalamiko yeye kuwa nyumba imeuzwa, mimi nilienda kufika kwenye sehemu ya tukio. Kwenda kukuta pale nikakuta kwanza nilizokuwa naziona zile nyumba kipindi hicho sasa hivi hazipo tena. Unaona? Na ilishajengwa nyumba nyingine. Umeona? Kwa hiyo sasa baada ya hapo mimi nilimwambia tu bwana, mimi ninachopambana saizi ni kulipa, lakini nilimshauri tu kana kwamba ikiwezekana labda wewe nenda mahakamani kwa sababu vitu viko wazi. Kwa sababu mtu hawezi kuja kuuza dhamana yako wewe, kwanza lazima akupe notice, bado vile vile lazima itokee, yani mahakama iruhusu wewe nyumba hizo ziuzwe. Na mimi bado ukiangalia mimi nalipa, na yeye amekuwa akija kwangu kuhakikisha kila mwezi nalipa. Na hizo karatasi yeye anazo na anafuatilia. Kwa hiyo mimi nalipa. Kwa hiyo nyumba imeuzwaje mimi ndo na hapo na mimi nawashangaa benki.
Juhudi za Jambo TV kumtafuta Dr. Michael kuweza kufahamu juu ya nyumba hii zilizaa matunda. Tuliweza kuzungumza naye na maongezi yetu yalikuwa kama hivi.
Kuna dada anaitwa Salama Zayumba na bwana mmoja anaitwa Laiton.
Mwinuka.
Laiton anasema alikopa mkopo benki kupitia dhamana za Salama, na moja ya dhamana Salama ni anavyosema Salama ni pale ambapo wewe umejenga.
Ni kweli.
Sasa wanadai kwamba eneo lake limeuzwa na nyumba yake ilikuwepo pale wakati mkopo akiwa anaendelea kulipa benki, na wanasema aliyekuuzia ni benki ya Access ambayo sasa ni Selcom, lakini huku benki bado walikuwa wanaendelea kulipa mkopo kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Swali letu ni kwamba wewe uliuziwa na benki, hiyo swala la kwanza. Lakini swala la pili, wakati unauziwa labda ulipewa taarifa, bwana, hapa kuna tunauza hivi, lakini kwa namna hii na hii na hii na hii.
Nakwambiaje, ukitaka kupata information nzuri nenda benki uhoji, watakupa dokumenti zote. Gazeti lipo, noti ya miezi miwili ilitolewa, madai wakatoa tena nani kazi, wakatoa noti ya wiki 2. Umeelewa kaka?
Ndio,
Na huyo Mwinuka alikopa mikopo na dhamana za watu watatu, ikiwepo ya Salama Zayumba.
ndio, ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kushindwa kulipa mkopo huyu Brighton, wakaanza kuweka amana, wakaanza kuzitangazia soko, maana hela ni ya benki kuu, wanadaiwa wanatakiwa ziwe zimerudi.
Laiton. Ndio.
Elewa kaka,
Nakusikiliza kakaangu, sija.
walivyoziweka kwenye mnada hizo nyumba,
Ndio,
wakaanza kuuza ya Salama.
ndio.
Walivyomaliza, kwa sababu ni mkopo alikuwa amekopa karibu milioni 130 kwa hizo amana tatu kwa watu tofauti, wakaamua kuuza hii nyumba yenyewe haikukizi zile hela ambazo zinatakiwa zifidie. Kwa hiyo wakafuata zile amana nyingine ili waziuze tena.
Ndio, ndio,
Huyo Brighton akaenda mahakamani Kisutu kupinga,
ndio.
wakakaa na benki wakakubaliana kwamba kwa sababu hela haijatosha na yeye anataka kuuza, na benki anataka kuendelea kuuza amana za wale watu wengine, akaomba apewe muda miaka 2 arejeshe hizo hela nyingine ambazo zilibaki.
Ndio,
Basi wakamkubaliana hivyo, wakampa masharti hiyo Brighton naye anarudisha milioni moja moja kila mwezi.
ndio. Na hapo ni baada ya kuuza hiyo amana ya Salama.
Basi baada ya kuuza ile amana yake, hata kwenye nani zipo, hata kwenye nani utaona waliuza mwaka, aliuza mwaka jana, hiyo kitu alikuja kuseto mwaka huu
Waliuza mwaka jana mwezi wa ngapi?
kwenye mwezi wa 10 nafikiri,
Na ndio jamaa wamefungua kesi mwezi wa 10.
mwezi wa tatu kesi.
Hukumu imetoka mwezi wa 3, lakini naona kama kesi pale wamefungua mwezi wa 10.
Na mimi nafikiri kama kitu kama hicho, lakini nyumba ishauzwa. Walivyokuwa wanataka kuuza tena hizo nyingine, ndio huyu Brighton akaenda mahakamani kaomba mahakama, wakakaa wakamwambiaje. Kwa hiyo hiyo hela anayorejesha sio kwamba kwa sababu ya hii nyumba bado iko kwenye nani, nyumba ishauzwa. Hizo anazorejesha anaisha kwa ajili ya yule amana nyingine zisiuzwe. Kwa hiyo huyo kijana anapowapeleka peleka anawapelekea kubaya. Unaelewa?
Ndio.
Atakuwa anapelekea kubaya. Wewe ukitaka nenda kakae benki, utakutana na wale walioseto huo mpango, atakuonyesha ilipokuwa. Kwa hiyo lazima arejeshe, kwa sababu asiporejesha zingine zinauzwa.
Ndio.
Unaelewa?
Kwa hiyo kuna mara nyingine ambazo zipo zimeshikiliwa na benki, akishindwa kulipa hiyo aliposema zile zinauzwa. Kwa hiyo yeye anamdanganya huyu kwa sababu nyumba yake imeuzwa akashindwa, anamdanganya bana, mbona anarejeshwa mkopo na mkopo na nini na nyumba imeuzwa. Sio kweli, iliuzwa kwa taratibu zote, mnada ulifanyika, ilitangazwa, nyumba iliandikwa karibu miezi miwili, imeandikwa matangazo, ililetewa noti miezi miwili, dalali alileta noti ya wiki mbili. Kitu kama vitu vyote, procedure zote zimefanyika. Kwa hiyo ukitaka nenda benki tena, utafuta jamaa pale anaitwa nani, atakupa tu maelekezo vizuri.
Kuna kitu kimoja pale kimenishangaza. Uliniambia kwamba jamaa alishindwa kulipa, nyumba ikawa iliuzwa, lakini nikisoma hii hukumu yao, third defendant alikuwa ni huyo Zayumba, na hii hukumu au makubaliano ambayo wanasema walisettle wao na Access au hii Selcom ya sasa hivi inamtaja pia Zayumba na aseti yake ya ardhi tena. Sasa hii kitu kinanichanganya.
Nenda pale, nenda pale tena, utapata maelekezo vizuri.
Benki ya Access Bank ambayo kwa sasa ni Selcom Bank, tumejaribu kufanya jitihada za kufika ofisini kwao ili kuweza kufanya mawasiliano nao na kuweza kufahamu, je, wao kama benki imekuwaje wameuza dhamana hii ambayo ni ya mteja wao, hali ya kuwa mteja wao amekuwa akiendelea kulipa marejesho. Lakini pamoja na jitihada za kuwatafuta Selcom Bank, hawakuwa tayari kutoa taarifa zozote kwa wakati huu juu ya mteja wao. Maombi ya Salama Zayumba kwenda kwa serikali kupitia Wizara ya Ardhi ni kuweza kumsaidia kufuatilia aweze kufahamu ni kwa nini ardhi yake na nyumba yake imeweza kuuzwa bila yeye mwenyewe kushirikishwa wala mkopaji ambaye ni Laiton Mwanuka kuweza kushirikishwa.